Kristo msikiwe mkiwa huru katika nyumba ya Baba. Ninarudi nyuma kidogo niulize kama kuna mtu amerogwa wiki hii ama ameroga. Naomba Rupe niwekee maji pale kwa thermos dakika chache. Kama kuna mtu ameroga ama kurogwa. Ama kama kuna mtu ambaye ako na carry forward. Sasa juu ya wageni labda watashindwa. Pastor naongea mambo na kuroga kwa kanisa. Last Sunday tuliweza kuwa na ufunuo, tukaona ya kwamba kuna uchawi wa kiroho. Ni akina nani wanapepa huo uchawi? Ni wale wameokoka. Si mwenye hajaokoka, ni mwenye ameokoka. Kwa hivyo ndio maana ninasema wewe umekutana na mrogi yeyote wiki hii, umerogwa ama umeroga? Tunaanza pale na ninajua Kristo atatutendea mema. Kwa nini nianze na pale? Kwa sababu wengi wetu wenye tumejuana na Kristo hatujui kama kuna urogi wa kiroho. Na kwa hivyo tumerogwa sana na tumeroga sana. Tuliweza kuona ya kwamba inaweza kutoka kupitia kwa mtu akiwa na wivu, upate wivu ya mtu fulani, umuonee wivu, usikie vibaya na uko kwa moyo. Kile utatamka. Hata wengine waongei. Hata wengine waongei. Wengine wenye ni wachawi wana travel through dreams. Kuhitukira iroto. Ati unaota ndiye huyo umefika kwa pasta wetu. Hapo kwa ngeti nikaona nikifanya 1 2 3. Bila kujua. Na unafikiri labda ikiwa wewe ni mchawi wa kiroho unatembea huko kuweka kenye ulikuwa unaona ukiweka. Lakini ikiwa wewe si mchawi wa kiroho unapewa ujumbe wa kuombea nani? Pastor. Kwa hivyo lazima kuwe na tofauti. Tusiwe sisi sote tuseme sitaki kuota, nitaota na yeye aniite mchawi wa kiroho. Hapana, kuna tofauti. Tunapoendelea na kusoma, unaendelea na kujipima. Neno la Mungu ndio inapima kila mmoja wetu. Roho yako pia ni anaweza kuwitness. Mimi ni mchawi wa kiroho ama si mchawi wa kiroho. Maana wengi wetu basi tumesunguka. Nasema tumesunguka, wengine nasikia, wacha nisikie, niseme kenye nasikia sahi. Sahi nina sense. Wengine wanakuanga na nguvu kwa hiki kidole. Nasema hii ni ya authority. Unafikiri tu ni kama mchezo, wacha nikwambie wewe, hakuna mahali unaenda. Wanatumia hiyo. Labda ikiwa mtu anasikia vibaya na uko ndani, anatumia kidole na inatokea ikiwa uchawi. Basi tutaendelea kusikia mengi. Siwafanyi muogope. Bana, tunafunzwa na najua ya kwamba tutaendelea na kujua mengi na tutakombolewa. Siku ya leo ningependa utege masikio. Mimi singependa uniambie kwamba sikusikia, sikusikia, sikuona, sikufanya. Niliona kenye Jehova alinifunulia, niliona watu wengi sana, walikuwa wengi. Sasa wakatokea hapa mbele. Walitokea this size, kutoka hapa mpaka hapa, wakaenda hivi hivi, ni kama walikuwa naenda na line, na niligundua mmoja peke yake ya kwamba walikuwa naomba Mungu awafanye kuwa upya. So wakati dada yetu alianza kusema, nikajua kuna kitu wafanyiwe. Unafikiri ukifanyiwa upya hapo mbeleni, kwani unakuwa na nini? Either umerogwa ama umenjiroga. Either umenjiroga wewe ama umerogwa. Na akina nani? Wachana na wale wengine tunandiro na wao. Hiyo sasa tulisahau, tunandiro na sisi. Uchawi wa kiroho. John 16:13 inasema nini Kate?
16:13. Lakini yeye atakapokuja, huyo Roho wa kweli, atawaongoza awatie kwenye kweli yote. Kwa maana hatanena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayosikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake.
Ni Yesu aliambia wanafunzi na ni Yesu ananena nasi kupitia kwa maandiko. Roho Mtakatifu atakapoingia ndani yako, huyu atakapokuja, maana yeye ndiye msaidizi. Naweza kuwa labda nimefunga simu, by the way niko na mazoea ya kuweka aeroplane, ninakuanga kwa ndege mara nyingi. So labda nikiwa pale na unanihitaji, nani anaweza kukusaidia? Roho Mtakatifu wa Mungu. Yeye ndiye msaidizi kwa wale ambaye tumeokoka. Huyu atakapokuja basi, huyo roho wa kweli, na sio kila roho, ni roho wa kweli. Atakapoingia ndani yako, utakapomkaribisha aingie ndani yako, atakuonyesha ukweli, atakuongoza kwa ukweli wote. Either ni upande wa marriage, ni upande wa kazi yako, ni either ni upande wa maono yako, yote ili. Hata hapa kanisani ukitaka kumuuliza kwa nini hizi viti hazina watu, atakwambia, maana ni roho wa ukweli. Basi na akikwambia si wewe ukae hapo ukiroga, Ni ujue usimame kwa mwanya. Atakapokuja atatuongoza kwa katika ukweli wote. Huyo roho atasikia mapenzi ya Mungu, maana ako na sikio. Na basi yenye amesikia of late na ya leo ni kwamba atafanya watu upya leo. Watafanyiwa upya. Utasikia, chunga, chunga, wacha nisiroge. Chunga usiachwe na hiyo. Chunga usiachwe na hiyo, kwamba atafanya watu. So at the end of the service kuna watu nitagusa kidogo kidogo, tunene machache na nikuondoe kwenye umewekwa. Jina la Yesu lipewe sifa. Basi maana yeye anafunua ukweli, wacha tuone mfano katika familia moja ya Jakobu. Mimi ninapendezwa na hii familia, sijui kwa nini. Familia hii sijui ukiona tukisoma sana ni kumaanisha wengi wetu wako hivyo ama wametoka kwa familia kama hii. Genesis 33:18 to 20. Genesis ni ibuku rĩa kĩambĩrĩria tafadhali. Mwanzo ama Genesis 33:18 to 20 ni refu, kwa hivyo ni kumaanisha kuna kwingine nitaelezea ili tusisahau. Genesis ikiti ni ibuku rĩa kĩambĩrĩria, Mwanzo.
Mwanzo 33 18 hadi 20. Yakobo akaja kwa amani mpaka mji wa Shekemu ulio katika nchi ya Kanani. Alipokuja kutoka Padan Aramu, akapiga kambi mbele ya huo mji, akainunua sehemu ya nchi alipopiga hema yake kwa mkono wa wana wa Hamori baba wa Shekemu, kwa vipande 100 ya fedha. Akajenga huko madhabahu, akaiita El Elohe Israeli.
Verse 18. Jacob oimĩte Mesopotamia nĩakinyire na thayũ itũũra-inĩ rĩa Sekemu bũrũri-inĩ wa Canaan, na agĩaka kambĩ yake hakuhĩ na itũũra rĩu. Handũ hau akire hagũrire mbeca cia betha 100 kuma kũrĩ njiarwa cia Hamori ithe wa Sekemu. Nĩakire kĩgongona hau na agĩgĩtua Ngai, Ngai wa Isiraeli. Nataka tuanze pale. Ni kama nimehubiri sana mambo ya Jakobu. Sasa wacha nisikanishe mahali hapa nimesoma, maana ni hadithi refu, sitaweza kusoma yote kwa sababu ya joto, na labda kuna mwenye anaweza kushindwa na kusikiza yote. Tunakumbuka ya kwamba Jakobu alienda kwa Laban, kwa Aniko ndiko kunaitwa Mesopotamia, wakati alipata bibi wawili na wakajadiliana mshahara wake itakuwa nini.
Finally akawa na utajiri na watoto. So wakati Jehova wakati aliona kwamba ni kama anafanya kazi ya bure akifanyia uncle, anakaa akimdanganya, na alimdanganya mara kama 10 hivi. Alisumbuka sana mpaka Mungu akamnenea kwamba arudi kwao. Sasa niko pale sasa, arudi kwao. Kumbuka before tufike hapa ni kwamba aling'ang'ana na akasumbuka vile atapitia kwa ndugu yake Esau, maana walikuwa wamekosana ama alikuwa amekosea Esau. So alishindwa na hakuna njia ingine, nitapitia njia gani? Mungu akamsaidia. Esau akamforgive, hata hakuwa anaona kama kuna shida, na akawa wakufika kwao. So alifika kwa kijiji fulani kinaitwa Sekemu huko Canaan. Wakati aliambiwa arudi kwao Canaan, alisettle, I'm saying settling, alisettle kwa kijiji inaitwa Sekemu huko Canaan. Na akanunua shamba na akaweka tenti yake pale. Nirudi ni minister to some few, ni wacha nihudumie wachache. Nasema wacha kusoma sasa, sikiza, nikihudumia wachache labda wewe ni mmoja wao. Ya kwamba ningependa tujue na tuelewe kuna demons zinakuja after success. Usiwahi sahau ya kwamba kuna demon zinakuja after every success, ama ukiachieve kitu, ama ukipokea kitu, ama ukisucceed, ama ukitoka kwa level hii uende ingine. Hiyo ndio kwanza nilikuwa nasikia zaidi, level ama stage. Kuna demons zenye zinategea tu utoke chini uende wapi? Na si hata juu zaidi, ni juu kidogo, ni juu kidogo. Kuna demons. Hizi demons, one time ni Jehova alinena nami nikiombea kijana fulani mwenye alikuwa ametambika sana bila kupata kazi. So akiwa karibu sana, akiwa karibu, nasema akiwa karibu, Jehova kanena nami ya kwamba kuna demons zinakaanga huku hewani, zinaitwa legion. Legion na Gikuyu ni mbutu, yani nyingi. Hizi demons zinakuja before, during or after success. Kwa nini nimesikia tu ni minister to somebody? Maana ninajua a few kuna demons saa hii zinawasumbua na wanjui ni nini. So niliambiwa hivyo na nikanoti somewhere nikaandika, mkiimba tu. Hizi demons zenye zinakaa huku hewani zinaitwa legion, ti imwe nenyi, zinakuja na discouragement na zinaweza kuja before, during or after success. O Gikuyu niciukaga mbere kana hingo ĩyo wĩna success kana warĩkia kwamũkĩra kindu, especially kindu kĩega of course. Zinakuja na discouragement, zinakuja na magonjwa, zinaweza kuja na vita, zinaweza kuja na any discouragement, vita, magonjwa, misunderstanding na makelele. Nilikuwa najaribu kukumbuka. So every time ukiona kuna level umepelekwa, maana tunaona, of course tunaona, I'm ministering kindly, nitarudi kwa message. Anytime ukiona kuna level umeingia, before ufike kwa hiyo level, maana many of us huwa tunajua tukifika kwa level na tunafunuliwa, kwanza unaanza kukataa hizi nini? Yes, Mwathani nĩ ndarega, ndingikenyitĩra kĩndũ kĩu, ndingikanyita gĩkombe gĩkũ Mwathani, hii yenye nimekaa nikiombea, hii wakati nitaipokea, even after niipokee, nĩ ndarega roho wa discouragement. Umewahi sikia asubuhi tu umeamka and with the, ona ndũramenya that spirit imetoka wapi, unasikia ni kama kimekukalia. Kikitu kama kimekukalia, ki discouragement kinakusumbua, na ukiulizwa ni mtu ya kwamba ni nini kimekusumbua, ni nini kinakufanya ukae venye uko, hata wewe mwenyewe huwezi ukaelezea. Hiyo inaitwa royal discouragement. Hiyo ni moja. Ama magonjwa, unasumbuka na magonjwa, unasumbuka na magonjwa. Ama ikiwa mko wawili watatu, ama kwenye unafanyia kazi mnaanza kukosa kueleanwa, ama kuna kuwa na vita ama makelele. Those are senye kenye Jehova amenifunulia, ili labda usifike mahali useme pastor alituambia Ni mwaka wa kutenda mambo makuu, na hata wakati nilipokea hayo makuu na kuambia nimekuwa na vita, hiyo ni part ya. Ikiwa hautakuwa umejua, upambane nayo mapema. Basi huyu Jacob naye sijui kama alikuwa amejua. Unjua alikuwa amepigana vita, vita ya kunyang'anywa mke, ya kunyang'anywa mali. So ikafika mahali Jehova kanena na yeye, tumuone sasa picture yake kwamba alifurahia. Of course. Walikesi somewhere na the uncle, na akapatiwa ruhusa wa kuenda. Kukawa na njamu ya kupita huko Edom, lakini Jehova akatengeneza njia. Hivyo alifika tu, kufika tu. Nasema ni kufi. Jehova akampe neema, akanunua hata shamba. We, sio ni success. Sio ni success. Ai, njokageria ai. Sio ni success, kiti kindu giotoria gia gukenerera. Basi wacha tusikie ni nini ilitendeka the following chapter 34. Hatutasoma yote, ni ndefu, nitaielezea. Twende next. Ameseto sasa. Ndiye huyu ameseto. Yenye huwa tunasema ni kuseto. Ni akinya handu aigua riu, at least nimerudi kwetu. At least niko na kitu yangu. Sio kama vile nilikuwa nanyang'anywa na nani? Na andiko. At least naweza kuona niko na kikombe. At least hakuna kutambika. At least naweza kuweka kitu kwa mfu. Hiyo yenye unasikia ni kama mzigo umeondolewa. Hiyo ndio tunasema kuseto. Na njia yote ile, najua many of us tumewahi fika mahali unasikia hata kwa mawazo umerelax. Lakini wacha tusikie yake ilitendeka nini. Nimerudi kwa maandiko kindly. Genesis 34. Hatutasoma yote. O ibuku rĩu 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 mũrango wa 34 hatutasoma yote kiti mimi nafikiri nitaweza tu kuunganisha, nitaweza. Kidogo tu, soma mpaka 5.
Mwanzo 34 1 hadi 5. Basi Dina binti Lea, ambaye Lea alimzalia Yakobo, akatoka kuwaona binti za nchi. Shekemu mwana wa Hamori Muhivi, mkuu wa nchi, akamwona akamtwaa, akalala naye, akabikiri. Moyo wake ukaambatana na Dina binti ya Yakobo, akampenda huyo msichana, akasema na huyu msichana kwa maneno mazuri. Shekemu akamwambia Hamori babaye, akasema, unipatie msichana huyu awe mke wangu. Basi Yakobo akasikia ya kwamba amembikiri Dina binti yake na wanawe waliokuwa pamoja na wanyama wake nyikani. Yakobo akanyamaza hata walipokuja.
Wacha nisome na Kikuyu, naomba tusimame tafadhali, tusimame. Kindly tusimame. Tusimame. Najua wengi wetu wale hawajafika, mimi ninajua wenye nitaombea leo wengi. Nasema nini? Wengi wataseto. Mimi najua hivyo. Mimi nilionyeshwa na nikaonyeshwa mambo makuu makuu. Aya, sawa basi wacha tusikize ili usinje labda utafika mahali useto alafu uanze kunipiga. Na ni ujinga wako ama ujiroge. Lazima ujue hivyo. Kuseto imeachiliwa. Nasema hiyo ni neema. Nasema ni neema imeachiliwa. Wengi wetu hapa tutaseto. Sijui kama tunaelewa kuseto ni nini. Ni wewe ambaye unafika mahali unasema oh yes. Ni ndakinya haria Ngai anjĩrĩire. Na itatendeka hivyo. Lakini tuchunge. Chunga, wacha tu hapa ninapeana warning juu ndukahũre after this. Atiriri muthenya ũmwe ndaina, so they settled. Kumbuka kulikuwa na vita sana jangwani. Tena kwenye walikuwa aya kuria ndaina marererwo riu na maciarĩirwo kwari kundu, yani hawakuwa na freedom. Sasa ikafika mahali wako kwao na wanafurahia. Kawaida mtoto akifungiwa sana aende tuseme kama chuo ama aende somewhere else na amefungiwa na wazazi, awe na exposure kidogo, anaweza kujifanyia mamba.
Mambaya makutane na mambaya. Tunaona huyu msichana the only daughter. Atiriri, muthenya ũmwe Daina mwarĩ wa Jacob na Lea nĩ athire gũcerera airĩtu a Kanani. Rĩrĩa Sekemu mũrũ wa Hamori ũrĩa warĩ Mũhivi amuonire, akĩmũnyita na hinya agĩkoma nake. Na rĩrĩ, Hamori nĩwe warĩ mũnene wa bũrũri ũcio. Na rĩrĩ, Sekemu nĩ agucĩrĩirio mũno nĩ mũirĩtu ũcio o nginya akĩigua amwendete na akĩgeria kũmwĩka atĩa? Akĩgeria kũmũhuha, kũmũhoreria sawa. Koguo Sekemu akĩra ithe atĩrĩ, nĩngwenda ũrie ithe wa mũirĩtu ũyũ etĩkĩre mwarĩ atuĩke mũtumia wakwa. Jacob nĩaiguire atĩ Sekemu nĩathahĩtie mwarĩ, na tondũ ariũ ake marĩ rũũru agĩkirĩrĩria nginya magĩũka. Hamori na ithe wa Sekemu okire kwaria na Jacobu rĩrĩa ariũ a Jacobu moimaga rũũru. Rĩrĩa maiguire ũhoro ũcio makĩmaka na makĩrakara mũno nĩ ũndũ wa ũguo Sekemu ekĩte. Sekemu nĩarumĩte andũ a Isiraeli tondũ wa gũkoma na mwarĩ wa Jacobu kĩa hinya. Amori akĩra Jacobu atĩrĩ, mũrũ wakwa Sekemu nĩendete mwarĩ guo, ndagũthaitha ũreke amũhikie. Nĩtũiguithanie atĩ nĩtũrĩhikagia airĩtu anyu na inyuĩ mũkahikagia airĩtu aitũ. No mũtũranagie na ithuĩ gũkũ bũrũri witũ, mũikarage o harĩa mũngĩenda, mũhũrage biacara mũtegwĩtigĩra na mwĩgĩre na indo cianyu. Nake Sekemu akĩra Jacobu na ariũ a nyina na Daina atĩrĩ, njĩtĩkĩria na nĩngũmũracĩria kĩrĩa gĩothe mũkwenda. Njĩrai iheo iria ciothe mũkwenda na mwĩtie rũracio rũnene o ta ũrĩa mũngĩenda, nĩngũmũnengera o kĩrĩa gĩothe mũgwĩtia mwanjĩtĩkĩria ndĩmũhikie. Na rĩrĩ, tondũ Sekemu nĩekĩte Daina mwarĩ wa ithe wao ũndũ wa gĩconoko, ariũ acio a Jacobu nĩmacokeirie Sekemu na ithe Hamori na ũhinga. Makĩmera atĩrĩ, ithuĩ tũtingĩreka mwarĩ wa baba ahikio nĩ mũndũ ũtarĩ mũruu. Ũndũ ta ũcio ũngĩkorwo ũrĩ wa gũtũconorithia. Ithuĩ tũngĩtĩkĩria amũhikie angĩkorwo nĩ mũkwamba kũhanana na ithuĩ. Arũme anyu othe mambe marũe ta ithuĩ. Hĩndĩ ĩyo nĩ tũgwĩtĩkĩria mũhikagie airĩtu aitũ na ithuĩ tũhikagie anyu, na tũgũtũrania na inyuĩ tũtuĩke andũ amwe. Mwaga kũrua tũkuoya mũirĩtu witũ twĩthiĩre. Ciugo icio ciao nĩ ciakenirie Hamori na mũrũwe Sekemu. Sekemu ndateire ihinda atekĩte ũguo erirwo, amu nĩendete mwarĩ wa Jacob. Sekemu nĩwe wahetwo gĩtĩo mũno mũciĩ kwao. Na verse 22, na rĩrĩ, andũ aya megwĩtĩkĩra gũtũrania na ithuĩ angĩkorwo nĩ tũkũruithia arũme aitũ othe o ta ũrĩa maruĩte. Na githĩ mahiũ mao na indo iria ingĩ ciothe ciao itigũtuĩka citũ. Kĩrekei tũiguithanie atĩ no matũranie na ithuĩ. Andũ othe a itũũra rĩu makĩiguithania ũhoro ũcio Hamori na Sekemu moigire, arũme othe makĩrua. No rĩrĩ, verse 25, mark that. No rĩrĩ, mũthenya wa gatatũ, na nĩrĩo arũme acio othe mehĩirwo nĩ ruo, ariũ erĩ a Jacobu nĩo Simeoni na Lawi, arĩa marĩ nyina ũmwe na Daina, makĩoya hiũ ciao cia njora magĩtonya itũũra-inĩ andũ akuo materĩgĩrĩire, makĩũraga arũme othe. Naomba tuketi. Nimeenda kwa haraka, nitaelezea, usijali, nitaelezea. Ninaogopa joto yenye iko na ndio maana nimeamua niende marathon. Tunasikia hadithi ya watu after kusettle. Hii familia ya Jacob after kusettle alikuwa na watoto wengi na alikuwa na only one daughter, mũirĩtu ũmwe wetagwo Daina. Na tutakapomsoma hapa hakuna mahali pengine utamsikia. Basi tunasikia nini? Ya kwamba wakati walisettle huko Canaan sasa, huyu msichana Daina siku moja alitokea kutembelea wasichana wa Canaan. Na akiwa pale akakutana na kijana akampenda na akamshika kwa nguvu, akalala na yeye, akamrape. Na kijana akampenda sana na baba yao pia akampenda sana. Na walikuwa matajiri na walikuwa viongozi. Huyu kijana alikuwa kijana wa kiongozi.
wa nchi hiyo. Basi wakaenda kutafuta baba wa Daina na ndiye Jacob, na wakamwelezea kenye kimetendeka, kimekuwa ABCD, na tungeomba ukubali tuwe mtoto wako. Jacob alisikia na akanyama. Kawaida ya Jacob, kawaida ya wasee wengi. Wasee wengi wenye wamekomaa waongeangi. Na ukiona mtu wa kuongea kuongea kila wakati bado ni mutigali kindo nikue etereire ndui. Tulisoma Sunday Ruben, etereire ndui kale etereire ndui siku ya kale. Na wasee wengi walika hiyo, wale walikuwa wasee hawakuwa wa kuongea, ni kunyamaza tu. Hata ukimtendea mabaya atanyamaza. Sometimes hata ukimpelekea kitu na unamtendea mazuri ananyamaza, hata asemi asanti. Hawa ni wazee wa lika la babangu. Basi tunaona huyu Jacob sasa aliambiwa habari, ndivyo hata hakusema ama alinyamaza. Akikuishi na mtu kama huyo ni ngumu. Wewe ambaye uko na yeye unahitaji ne mwenye hata sema ama nimekubali ama jibu inakuanga yako. Ukiona amenyamaza labda amekubali, na saa hiyo anasema jaribu. Isipokuwa labda ufunuliwe na Jehova umunjue. Juu ninajua mimi Roho Mtakatifu wa Mungu anaweza kukufunulia na kuonyesha roho ya mtu. Ai, tuna wale ambaye wanakuwa hivyo, wanakuwa na hard time, lakini wanaishi kwa neema. Wale wako na wazee kama hawa ama wamama, pokeeni hiyo neema. Pokeeni hiyo neema, maana hakuna siku utamchange. Iko hivyo. Jina la Yesu lipewe sifa. Basi Jacob ndiye huyu akuonge, ulikuwa nani, ilikuwa chungu, ilikuwa ni chungu. The only daughter, the only haikufika hivyo, na tumeseto ndiye huyu tu kutokea kusalimia majirani akalipiwa. Ripoti mbaya ni kwamba ikaanza from that day. Na ni mbaya, ilikuwa ni mbaya. Na labda kuna watu ninaongea na wao hapa katikati yetu, they have already settled, lakini badala ya wasangilie wafurahie kenye wamepokea, kila siku kila ripoti yenye wanapokea ni mbaya. Leo ni siku yako. Leo ni siku yako, wacha kuweka leko. Yes, futa hiyo. Jina la Yesu lipewe sifa. Basi tunasikia kwamba walimpembeleza mzee akanyamaza, maana vijana wake, maana vijana wako na nguvu, walikuwa wapi? Hawakuwa nyumbani. Wakati waliingia na wao, unajua walikuwa na umri, wakasikiza hadithi ate. Lakini mwenye aliumwa sana ni wawili. Hata katikati ya familia, we angalia wale ambao tuko na watoto wengi, mimi kama wangu 3. Lazima kuwe na mmoja mwenye anakuwa na hiyo ya kuumia zaidi. Si wote, ni mmoja ama wawili. Basi tunaona ya kwamba walisikiza hadithi. Na hiyo jambo imetufurahisha. Mimi ninaonelea tushiriki pamoja. Sasa wanaongea juu they are rich. Remember the ayangi mali yage ageni, hata waku wanajua ni nini naendelea. Mimi ninaonelea tuwe tuna mali, mna mali kwetu, tunafanya biashara, tunashiriki pamoja. Wakisema ile ya nini? Ile ya nini nilimwambia ya uhinga. Kumbe urogi mwingine ya wenye wako naye hapa ni wale ambaye ni wanafiki. Siku ingine nikawaambia kwamba nilionyeshwa men. Sorry, kai munisamee. Mimi of course niko na Ruben si ati niko na wachukia wengi sana. Nikawaambia unaona hawa wengi walikuwa wamefungua kwa karumu. Hawa ni wanafiki. Yes, atemendanaga na ndui. Eh? Wimenyerere ndugakorwo nĩ kuga ugaga ndeto na mĩromo ngoro-inĩ kũiyũire. Jesu nĩabatairio wona waga kwĩmenyerera Roho Mũtheru ndarĩ rũmwe na irimũ nacio nĩ igatwarwo na kĩguũ nĩ ũndũ wa kwaga.
Ratiria maya gwĩthima nĩ ngoro yaku ona waga gwĩthima wĩthime ũmenye kana nĩguo Roho Mũtheru agũtarage. Tunasema unaambiwa uchunge, uchunge. Maana wengi wetu tunaongea na nini? Na nini? Na nini? Kamutaranjokeria niki, kwani wewe ni wa ngurubu hiyo?
Miromo.
Tunafunzwa na Roho Mtakatifu wa Mungu. Hata mimi akinipima nasema ndio. Yes. Basi tunasikia wao walikuwa nasema na kweli that's a great idea. Umewahi ongea na mtu ambaye anakusikia ati ideas zako siko sawa na anangojea tu umalize ideas atafute vile atakuroga. Unamwagia moyo wako wewe. Hao watu they were very innocent, though walikuwa wametenda mabaya, si ni kweli? Lakini they expressed themselves wega mageiturura. Na yes, ilitendeka hivyo. Mtoto huyu wangu alirepu mtoto wenu, lakini anampenda. Ningeomba tu hata muitishe ruracio gani tutawape, tuwe tunashiriki pamoja, tunyitanagire. Juu ya uchungu wa moyo mmoja, of course wawezi wakawa ni wote waliongea, akawaambia sasa sisi tunajua hao watu wa Kanani wote hakuna mtu wanaume, hakuna mtu amefanywa nini, ametawaliwa. Kwa hivyo ningependa mkae kama sisi, maundu mothe tuikare tuhane. Wakasikia ni hiyo tu. Kwani ina take how many days? Ni hiyo tu peke yake. Kwa nini how many days? Tukae kama nyinyi, mbona tuchukue binti yenu Daina? Wakasikia that's a great idea, bila kujua ya kwamba hao wenye wanapropose hivyo wako na unafiki.
Unafiki.
Ningependa Roho wa Mungu atusaidie kutoka siku ya leo. Hata mkifanya kazi na mtu, mkikaa na mtu, uwe unamuelewa mundu uyu ni munafiki kana ni mundu wa moyo, aragia kuma ngoro thiini kana ni kwihithira. Ndivyo tunafunzwa siku ya leo. Ni mtu mnafiki, anaongea kutoka kwa moyo ndani ikiwa safi, ama yeye ni kujificha tu. Anakwambia nakwambia Ruben, tutaimba, tutachapa wimbo. Hata ukitaka tuende wapi tutaenda. Sasa wacha nitumie Ruben juu ikiwa yeye ni mnafiki basi atakombolewa leo. Hana shida. Atakombolewa nini leo? Naye Ruben anasema amen. Amen. Wacha ifike hiyo siku. Amen. Amen dada, wananiita dada. Amen dada. Wacha ifike hiyo siku. Lazima tuwapime. Naomba tupewe discerning spirit.
Amen.
Jehova, discerning spirit ni riri, ni roho wa gukura, ni roho wa ki?
Gukurana.
Tuhe ugi tugakuranaga. Na wewe ukindisani tafadhali uchunge tena, ukimchukia basi unafunga milango ya bara. Basi ni kuomba, nimeelewa huyu, hata ikiwa tunafanya kazi na yeye, hata ikiwa ako hivi, yeye ni mnafiki.
Unafiki.
Ukimuelewa utafanya nini? Utafanya nini? Utaanza kumroga, utamchukia, utaweka mbondale, ama utafanya nini? Utaomba neema. Yes. Utafanya nini?
Kwa neema.
Utaomba neema ya kukaa na yeye na ya kufanya kazi na yeye na umsaidie kwenye utaweza. Najua wengi wetu wanaweza kusema niligundua yeye ni mnafiki, nilijua hivyo, kwa hivyo nitamtupa kabisa. Hapana. Roho Mtakatifu wa Mungu anatufunza siku ya leo. Hao waliketi chini wakasema, hiyo ndio njia, hatujui njia ingine. Ikiwa mnataka tuwe mnaoa kwetu na sisi tunaoa kwenu, lazima mkae kama sisi, pakiwa na mtego. Kwa nini? Huku kwa moyo wanaungua, huku kwa moyo kuna uchungu, huku kwa moyo kuna urogi. Walisikia vibaya mpaka wakasema hawa watajua. Basi ikawa hivyo, bila kusoma kwa maandiko naweza kuielezea yote kidogo kwenye nitawezezwa, na nikiruka tu ujue mimi ni mtu, sio lazima niwe na yote. So na wakakubali, na juu yeye alikuwa watu wale wangesikizwa na kila mtu. So wakaita watu wa kwao wote, Ni mwamenya andu aya marokire hawa watu. Na wakaanza nao walikuwa watu wa tamaa, wakaanza kuona utajiri wao, matiari na ng'ombe asio wenye walikuwa Kanani, nao wenye walikunja na mbuzi, ng'ombe, nini zote, huo utajiri sasa. Wakasema sasa mkikubali tufanye kama vile walituuliza, ujue utajiri wao wote utakuwa we. Walifurahishwa na hiyo bila kujua kuna hidden agenda.
Agenda.
Ningependa ukiambiwa na mtu mambo makuu makuu makuu, kabla hujasema kabla hujasema yes, kabla hujasema nini, inquire from,
Yes. God.
inquire from before you start step 1, inquire from whom?
God. God.
Maana kuna wengine mtasema mfanye mfanye, lakini hapa ndani anasema nani? Nani? Mimi niliwahi ona hiyo nikiwa msichana. Kuna mahali ndandia najua ni wapi. Tulikuwa tunapenda sana kutembea after service. Sana vijana wengi tulikuwa tunatembea huko after service, na alikuwa kiongozi. Tungeenda huko ungesikia wakiongea mambo ya pastor. Wanaongea mambo ya pastor, wanaongea mambo ya pastor mpaka watoto wao isipokuwa labda mmoja walikataa mambo ya wokovu. Lakini pastor akiingia, ndiye amemkumbuka sasa, Bwana sifiwe mchungaji. Anafurahiwa, anapikiwa. Na mimi nilikuwa nachukia kuwa mchungaji juu ya vile nilikuwa ninaona unafiki. Naongea mambo na ya?
Unafiki.
Yes, unafiki na leo tunakombolewa. Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Ikiwa ni kupenda mtu unampenda kwa roho yote.
Yote.
Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Basi tunasikia ya kwamba hawa watu waliwapangia. Yes, wakaenda wakafanyiwa hivyo wote. Siku ya ngapi?
Tatu.
Ningependa tujue namba 3 siku ya leo. At times inakuanga na mikosi. Namba?
Tatu.
Nasema at times we, si kila wakati. Namba?
Tatu.
Namba? Na hata mkipanga kitu mkiwa watatu chunga.
3. Yeah.
Mmoja lazima awe mnafiki, huyo mwingine mchawi, huyo mwingine genuine.
Nafiki.
Hiyo ni ufunuo wangu we. Nasema mkipanga kitu mkiwa watatu, nasema ni ufunuo wangu, usiende kunipiga na hiyo imepita kwanza. Basi siku ya tatu, ona Yesu alifufuka siku ya nini?
Ya tatu.
Ya nini? Petro alimkana Yesu mara ngapi?
Tatu.
Niko nafikiri naweza kusimama na hiyo kidogo. Nisipigwe na wale ambaye wataenda kuresearch kuniliko. Basi ni mimi ni yangu, nasema ni yangu hiyo, ni research yangu na si ufunuo, ni research ya kwamba kitu ya tatu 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 hiyo, hata mtu mkijiongeza mwe watatu hapo, watatu uchunge sana. Mkianza mkiwa wawili at least safari iko sawa, lakini pakiingia watatu, unaomba Mungu and inquire from who? Mimi nikitoka nje ya maandiko njoo ya ministering to somebody. Ikiwa hujasikia hapo nini, lazima awe na hadithi hiyo ilikuwa ya mtu, siwe mtu wa tatu. Siku ya tatu kukawa na wenye walipatwa na uchungu, urogi. Wachana na Jacob sasa. Jacob alifungi? Na bado hakuwa ametayarisha urogi yake, ilikuwa inapikwa ya Jacob. Siku ya tatu kukatokea vijana wawili, nao walikuwa brothers wa nani? Wa Dina. Wakati wale walikuwa na uchungu sana, siku ya tatu wakatokea na panga hiyo njoge vio, wakawakatakata wote, wanaume wote, na makimoraga na mambaya, wakatenda mambaya mambaya mambaya. Then vijana hao wengine wote wa Jakobu wakavamia wote, wakachukua mali, wakachukua wanawake na watoto na magituika andu wao. Ehe. From there nini ilitokea? Kumbuka hii yote inatendeka after
Kuseto.
yes, after kuseto. Unafikiri sasa kwa Jakobu ni nini ilimuingia? One, woga. Yes, moja ni riu ngutwarania na andu aya atia riu guku ndakinya uguo. Immediately umefika tu, alafu umeanza sasa, umeseto na umeanza kuwa na woga. Hiyo ni moja tu.
Akakasirikia na huko ndani, akapatwa na uchungu. Na kupatwa na uchungu kwa sababu alikuwa na uchungu mara mbili, wenye walirepu mtoto wake na wenye walifamia hawa watu, Lewi na Simeoni, wakawaua. So akapatwa na uchungu, akakaa nayo, akakaa nayo, akashindwa ataishi aje. Though aliongea kidogo, lakini hatuoni hawa vijana wakienda kutubu. Na kile tunafunzwa kwa Biblia, wengi wao hawakuwa na tubu. Walikuwa najua nimetenda dhambi na inaishia hapo. Ni nini ilitokea after that? Tutaenda kwa 35. Genesis 35, 21, 22. Uzima bure na yule atakaye atapewa bure, Bwana ametoa.
Bwana ametoa uzima bure na yule atakaye atapata bure.
Uzima bure na yule atakaye pokee bure. Songea, songea, songa.
Songea, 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 baraka za kungoja.
Songa kidogo. Songea. Uambie wachawi wa midomo hawana nguvu. Songea, songea wenanda.
Songea, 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 baraka za kungoja.
Songea, songea, songea. Songea, songea we ndugu.
Songea, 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 baraka za kungoja.
Songa kidogo wewe. Wacha kuogopa. Sema hakuna uchawi wa midomo ama wa moyo utasuilia neno la Mungu kuendelea.
Hakuna mchawi mkono ama wa moyo utazuilia neno la Mungu kuendelea.
Pigia Yesu shangwe.
Haleluya!
Amen, amen. Hawana nguvu. Naomba tuketi. Naomba tuketi. Nilikuwa wapi ya kwamba wakati walisongia akapatwa na woga na akahama mahali alikuwa amesettle. We. Sema sio mimi. Sema sio mimi. Unajua ninapowaambia mrudie hivyo unajitambilia. Sema sio mimi. Mimi huwa ninaambia mashetani hakuna mtu atanitoa kwangu. Wanajua hivyo. Wanajua ila mtu aende aniache. Sema sio mimi. Siwezi nikasweti, nikalia, nikatoa mali yangu alafu mtu ananiambia toka, alafu na mimi ai, hapana, sio mimi. Jina la Yesu lipewe sifa. You confess to yourself. Kwa hivyo walisettle, lakini kwa sababu ya kile kilimtendekea nani? Daina. Imagine aliacha shamba yake. Unafikiri ni wangapi wameacha mali yao? Si mapenzi ya Mungu. Na siku ya leo tutasimama mahali petu. Maana tuko mwaka wa restoration. Tutaclaim kwenye shetani alitutoa. Na tutarudi pale na tutapokea. Jina la Yesu lipewe sifa. Nasema ni mwaka wa urejesho. Usikubali kutolewa, na ikiwa ulitolewa siku ya leo kwa imani tutarudi pale. Jina la Yesu lipewe sifa. Haleluya. Ya kwamba ni sawa alitolewa, uchunge, sikiza hapa, aliogopa. Ni nini kilimtoa? Aliogopa tu. Kumbe woga nayo ni uchawi mwingine. Ya pili nayo akapata uchungu wa moyo. Nilimwambia unafunga nini? Mlango wako wa baraka. Mlango ulikuwa umefunguliwa, ulikuwa ni wakati wake sasa wa kumiliki. Na wengine nasikia kwamba kunao shetani alisema na wachawi wakasema hata wai miliki. Miliki ni kwinyitira. Teri, mutumia, hando, wera. Nasema sio mimi. Sema sio mimi. Sema sio mimi. Jina la Yesu lipewe sifa. Basi akasongezwa na akaenda akiwa na machungu mpaka akaacha wake. Reuben the firstborn akarara na mmoja, huyu anaitwa Bilha. Lakini mzee, ona kenye nasema, akawe mzee ni kufungua rekodi ya moyo tu. Siku ile nyingine walifanya hakuna kuongea. Usifurahie watu wenye hawaongei. Furahia mtu mwenye akona kuongea na unajua huyu leo temukenu nie. Jina la Yesu lipewe sifa. Akaweka mzee, akaweka na ikawa hivyo. So ameweka mara ngapi? Tuone. Alianza kuweka ile ya Esau. Si ni kweli? Wakati alimkimbiza na akamwambia atamua. Akaenda kwa Labani, huyu mzee ni wa kuweka. Mzee abai ndogo kwa ni stroke, ndogo ya stroke. Ndurutarute.
Nitafute tu nitolee kidogo tucheke. Jina la Yesu lipewe sifa. Naomba tupewe outlet. Wale ambao ni wakuweka ni wakuweka. Tupewe outlet siku ya leo. Hallelujah. Jina la Yesu lipewe sifa. Ndroiga outlet ni riri. Outlet ni handu ingiumagirira. At least hata ikiwa ni mtu mmoja utamwambia, nakwambia nimekasirishwa na Ruben. Niona no ndimurageni. Kamwambia tutiuragaga. Ni mwathani oigĩte ndũgetigĩre magerio, amu marĩa mothe caitani arĩrehaga nĩ mageretio andũ aingĩ na makahotana. We nĩ arĩkuonagia ũrĩa ũrĩhota caitani. Hallelujah. Na mzee akaweka ile ya kule kwao na Esau. Ndiye huyu akaenda kwa Laban. Si anaweka ni record tu, huyu ni mzee wa kuweka. Alinifanyia nini? I labored for Rachel, akanipelea. Amewe? Nikamfanyia kazi, akaninyang'anya mara 10. Akawe? Yes. Ndiye huyu sasa tunamuona ya mwisho kabisa, ya mwisho kabisa, labda kuna ingine, labda kuna ingine na huko mbele. Ndiye huyu mzee anaweka ya nani? Wale walimrape nani? Mtoto wake. Ingine ni kwamba Lewi na Simeon naye waliua wale ambaye walifanya hiyo kitendo. Sikuwa ninaona kama anastahili kuweka hiyo, lakini kulingana na yeye. Ya mwisho kabisa, mtoto wangu wa kwanza Ruben, sisemi huyu we, mtoto wangu wa kwanza alilala na mke wa hiyo. Sasa ni kufunga milele. Wacha tuone akitapika sasa. The last chapter, Genesis 49, namalizia pale Genesis 49 verse 1 to 7. Ni matokeo yake mabaya ndio hii sasa ya kuweka uchungu wa moyo. Basi tunasikia nini? Naomba tuketi kwa dakika chache. Tuketi kwa dakika chache. Hii iko na vita sana. Hii ni ya ukombozi, ikiwa mjui ni ya ukombozi. Ya kwamba wakati alikuwa mzee kabisa pale karibu akufe, aliwaita pamoja wote, vijana wote. Na sijui kwa nini Daina hapatikani pale. Labda ni wale wazee wanaamini wasichana wastahili nini? Ai, Keti ni jibu hiyo. Keti anajua hiyo. Keti wazazi wetu ni wao. Wasichana wastahili? Good. Kupokea baraka yeyote. Basi tunasikia nini? Tunaambiwa ya kwamba na maandiko ya kwamba pale mwisho kabisa aliita wote, akaanza na nani? Firstborn. So akafungua record. Sasa machungu yake ilifika climax, akafungua nini? Uchungu yenye ilikuwa kwa moyo sasa matokeo yake ikawa ni laana. Hapo ndipo nilikuwa nataka tusikie kila mmoja wetu ya kwamba machungu ikikaa sana, uchungu wa moyo, uchungu ukiwa kwa moyo ukikaa sana, wakura utuikaga ke laana. Unakuwa nini? Unakuwa laana, especially ya wazazi wetu. Hata niliandika somewhere hata ya walimu. Yes. Na niko nao na kiti. Labda kuna mwingine sijui. Ako. Hata ya walimu, ya mzazi inaweza ikawa ni kugu kama shosho ama mtu mwenye ako na authority. We aweke, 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 aweke. Matokeo yake equals laana. Equals laana. Laana ya mzazi, laana ya whoever, labda ulitendea mabaya. Basi tunaona tukiambiwa nini? Ya kwamba akaita wote. Alianza na mwenye alikuwa anasikia no, this one. Hii haistahili kutendeka kwangu. Wewe Ruben, wewe ndiye firstborn na wewe ndiye nguvu zangu zote. Lakini wewe ndiye ulilala na mke wa? Akaambiwa ya kwamba hakuna wakati atakuwa mkubwa kuliko hao wengine. Atakuwa chini. So ni nini aliwekewa? Uchungu huo uliweka nini kwa Ruben? Good. Hiyo nilikuwa natafuta hiyo limitation. Limitation ni riri. Ni ati ni sawa no gie mugunda no ndungigia migunda mingi. Ikiwa nikakuota nikawanwithi, hata ukijaribu anje, hata kuitafuta pesa anje, hata uwe na nini, hautawahi expand. Hakuna ku expand, gute kuongerereka, gute kwarama. Ugutura kaundu kani and especially gakuthiururukaga mahali pamoja.
Kusunguka mahali pamoja. Hivyo ndivyo aliambiwa. Akaenda kwa hao wengine, nisome na Kiswahili sasa.
5.
Ehe.
Simeoni na Lawi ni mzigo, panga zao ni silaha za jeuri.
Mm. Mm. Mhm.
Nafsi yangu, usiingie katika simu yao.
Mm.
Fahari yangu, usiungane na kusanyiko lao. Maana katika hasira yao walimuua mtu, na kwa ukaidi wao walikata mshipa wa ng'ombe.
Mhm. Mhm.
Hasira yao na ilaaniwe, maana ilikuwa kali, na hasira yao, maana ilikuwa haina huruma.
Mhm. Mhm. Mhm.
Nitawagawa katika Yakobo, nitawatawanya katika Israeli.
Mm. Ehe. Ni nini iko hapo? Ni laana gani iko hapo? Kwa Lewi na Simeoni. Hawa ni wale sasa waliingia katika kijiji ya Sekemu wakaua wanaume wote wakati walikuwa the third day. Mhm.
Kuwaskata
Scattering. Scattering. Scattering ni roho gani? Kit. Kit, hiyo ni roho gani? Usishindwe hapo. Scattering ni ngoya?
ya kuwa huwezi leta kitu pamoja, unakaa huwezi kuwa mahali pamoja.
Yes. You cannot settle. You cannot settle mahali pamoja. Uko hapa, uko pale, ni roho ya chura. Uko hapa, uko ama ya nyuki. Uko pale, uko pale, uko pale. Au ukiingia hapa, unakaa kwa muda, unasikia hapana. Hii kanisa iko na shida. Huyo mhubiri au waimbaji, una kandogo tu juu uko na roho. Ukianza kazi, unakaa kwa muda tu, unaanza kusikia ai hapana. Hii haistahili. Mimi sistahili kukaa kwa hii kazi. Ninastahili kuacha hii kazi nifungue ingi. Hii kitu inakuanga na background yake. Inaweza ikawa mimi ni ufunuo niko nayo saa hii. Nasema ni ufunuo. Laana huwa zinasambazwa. Inaweza ikawa ni kupitia kwa jina yenye ulinemiwa. Nasema jina. Na ndio maana unaona Jacob alikuwa na aling'ang'ana na malaika achenjiwe nini? Maana jina yake ilikuwa ni uongo. Akachenjiwa. Akaitwa nani? Israeli, meaning yake kubarikiwa. Ni kubarikiwa. So ningependa tuangalie ninapoendelea na message hii, maana leo nilikuwa ninaona wengi wakiwa wamelaaniwa na huu uchawi unatokanga kwa mioyo ya wenye wako na authority, wenye wako juu. Unaweza ukawa uko kwa kiti, labda mling'ang'ana na mchungaji mahali, ukapeleka siasa zako somewhere, kanisa ikaisha na wewe naye akakulaani. Kuna wengine wanalaaniwa na wachungaji na makero matigete. Wengine wanalaaniwa na wazazi, wanaambiwa utawahi, umekataa kunisikiza, utawahi. Utawahi, anatopoa yote, anatoa yote. Wengine wanalaaniwa na wenye wako hai ama wenye walikufa. So wengi wetu nikaona ya kwamba wamejawa na laana. Wamejawa na laana. Na hii laana ndio ninaita uchawi. Hii ingine ni uchawi, ni maneno. Maneno yenye inatamkwa ikiwa na nguvu za uchawi, ikiwa na uchawi wa kiroho na watu wale ambao wamejuana na Mungu. Sijui kama kulingana na wewe na kulingana na mimi, ukijipima hivi, unaona kama unaishi na laana. Haya, tuko pale sasa, peleka message kwako, ninamalizia. Ni unaona takoturaga we thĩinĩ wa kĩrumi. One, unaweza ukawa you don't settle. Guti handu wĩiguaga wĩigane? Yes. Kila hata nikikupe nini, utasikia tu unataka kitu kingine. Unasikia tu ya kwamba undu uyu tiguo ngwendaga, kaba ngiheire gikombe, mbona alimpe fulani na akunipe. Hiyo sasa labda ni kitu kenye kiko, nasema ni kwa jina. Kuna kitu ulitendea baba yako. Mimi ni Mungu alinena nami hivyo, labda ni baba, labda ni soso, labda ni guka. Sema. Nasema kuna levels. Mtu akitolewa kwa level hii to level ingine, kuna wengi wanakuwa weekend. Makagana. Hope keti sijakosea hiyo. Makagana. Kwa so katika hiyo hali sasa unakuta ya kwamba wanatenda mabaya, naye mwenye anatendewa anaweka wapi? Yes, anaitua ikiwa laana. Anaitua ikiwa laana. Kuna kitu labda ulitendea mzazi na akanyamaza.
Naomba Roho Mtakatifu wa Mungu, maana anafunua ukweli, akufunulie leo, na usisae ya kwamba uone watu wataona anje, wataona mimi ninakaa na laana, aisi waone, si afadhali niondolewe kwa shinda. Labda wewe ni mtu wa kwamba uwezi ukaseto mahali pamoja, uko hapa, uko pale, uko pale, uko pale. Ukianza kusema utanunua kikombe, you end up in buying a pen or even not buying a pen, ugekora nurire mbeca icio ciothe na niciathira, na ulikuwa umepanga kununua nini? Kikombe. Maana even your mind is not settled. Nginya mbeca ciaku igatuĩka nĩ cimelaaniwa. Unajua kuna wengine hata pesa zao zimelaaniwa. Yes, rĩrĩa werirwo ndũgeteithia ĩ ngithe kithe ona mbeca ti ciavo. Ukiambiwa utajisaidia, hata pesa zimelaani. Siku ya leo basi ningependa tuangalie hiyo story. Ukiangalia na wewe unaileta kwako. Mimi wacha niangalie maisha yenye ninaishi. Aya, unapeleka sasa mpaka mwisho, mpaka mwisho. Ikiwa ni kitu ulitenda na unajua ya kwamba ulitendea mtu na kakulaani, basi before nikuombee utubu. Yes, utubu. Labda alikufa, labda ni kupitia kwa jina ya mwenye umenemiwa, aliambiwa atajisaidia, na ujue kuna nguvu ya jina. Rĩtwa rĩu rĩaku rĩgatwara kĩraana kĩu gĩgagũkinyĩre. Yes, ilitendeka hivyo, isipokuwa ni vile Musa one time akibariki wana wa Israeli tena akakuta agikora ati akina Ruben, sasa tribe ya Ruben haiongezeki, akawabariki, basi angeishi hivyo. Na siku ya leo basi ndio tunatolewa pale. Jina la Yesu lipewe sifa. Maana wengi wetu hata tumebeba mizigo yenye si yetu, tumebeba laana yenye si yetu, tumepepeswa laana. Ninakwambia ukiwa na laana utaingia kwa ofisi na uko qualified, unachukiwa, unafukuzwa, unarudi nyumbani na makaratasi. Labda kuna mahali mlirudishiana maneno madogo tu na your parent na juu ya level fulani, labda ulikuwa teenager, labda ulikuwa adolescence, labda ukasikia kwamba wale ambaye magi malile makiwa sasa mimi ni mzee kama mzee, so nitanena lolote lile. Basi wengi wetu tumejawa na laana, not only from our parents but even elsewhere, ya watu wenye wako na authority, arĩa mena wathani fulani, na ni maneno tu yalitamkwa. Inaweza ikawa ilitamkwa kwa kirani yenu. Eni kwe kirani teteithagia ndi moyo ũguo. Tuseme sasa mwenye aliolewa na Ruben ama aliolewa na Lewi ama Simeon, unafikiri nini lilitendeka kwake Ruben? Huyu wa kuambiwa ni kuskata scatter all over. Huyu ni agakindiria kwake? Hapana. Jina la Yesu lipewe sifa. Tuseme ako na hiyo laana na anjui, labda amenemiwa huyo mtu mwenye alilaaniwa na hakukombolewa, basi ataenda na hiyo spirit. Akipokea huduma kama hii hakuna kuseto, ni athi athiona miaka 10 yathira alandithiaga aitubinge. Jina la Yesu lipewe sifa. Haleluya. Maana ni laana. Jina la Yesu lipewe sifa. Sijui kama umeleta message kwako. Ni nani huyu ako na laana? Kunaye? We simama. We ukijizunguza usikie mimi. Hai, mimi mahali nimefika ninasikia kweli hakika niko na laana. Watu wangapi hawa wenye wako na laana? Sisemi wote. Ikiwa una laana tafadhali usinifanye nichoke bure. Niruhusu nimalize message ya saa hii niwaombe. Sawa sawa. Niruhusu nimalize hii ya iende kwa hewa niwaombee. Haya, tuinue mikono yetu juu. Alafu nitawaita mbele ikifungwa. Mfalme mkuu, ninakutukuza, ninakuinua. Mwenye nguvu, mwenye mamlaka, mwenye uweza ni wewe Kristo. Ni wewe ulinikomboa Yesu. Ni wewe ulinikomboa. Isipokuwa ni wewe ulinirehemu, hata mimi ningekuwa mmoja wao. Inaweza ikawa kuna laana zingine zenye zimenifuata na zimefuata hawa watu wako na hata wajui.
Na tunajikuta ya kwamba tunasunguka mahali pamoja. Tunajikuta ya kwamba kila mara tunaota na jambo yenye iliisha na iliisha. Kila mara tuna wale ambaye tumesoma mpaka secondary tunajikuta tunaota na primary school, tuko kule tuko kwa nursery, tunajikuta tukirudi nyuma kila wakati. Baba wa mbinguni, tazama tuko hapa, tumesema ndio kwa neno lako, si ya kwamba ni kupenda kwetu. Tunaomba uturehemu Baba, tusamee wale tulitenda na tukatenda, tunaomba utusamee Baba yetu, tusamee, tunaomba utusamee. Tunatubu wakati mfalme, hata ikiwa wazazi wetu hawako hapa, walimu wetu, labda wenye tulifanyia kazi, labda tuwaiba na wakafanya ya kwamba na wewe hutawahi jisaidia. Tunaomba mwana wa Mungu utusamee, maana tumesikia sauti yako, tunajua ya kwamba tumeishi na laana. Wengi wetu wenye wako na umri wamekaa na machungu wakingojea siku ya mwisho. Tukomboe Baba wa mbinguni, hatujui kenye tumewekewa. Tunaomba kukombolewa na wewe, tunaomba kukombolewa na wewe usiku wa leo mpaka tuonane sana mfalme. Naomba mwana wa Mungu ukanene nasi, ukatufunulie aliyo sirini, ukatutoe kwenye tumewekwa na ule mwovu shetani, kwenye tumewekwa na laana za midomo, kwenye tumewekwa na wazazi wetu, kwenye tuliwekwa na walimu wetu, kwenye tuliwekwa na wale ambaye walitulea. Tukomboe Baba wa mbinguni, komboa hiyo familia, komboa hiyo nyumba mfalme, komboa hiyo ndoa, komboa hiyo kazi mfalme, komboa maisha ya kila mmoja wetu, komboa hii huduma na huduma zingine zenye siko scattered all over mfalme, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu nimeomba na kuamini. Tuseme amen, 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 amen. Tuketi, nimemaliza.